Kwetu mama yangu ananijua kama Eliza, baba yangu ananijua kama Eliza. Lakini mpaka nimekuwa Lulu, mpaka leo ninakuja kusimama hapa mbele ya watu Mwanza, naongea na nyie, mpaka leo nimekuja kwenye tamasha kubwa kama hili, kila mtu ananijua kama Lulu. Ni kwa nini mmenijua kama Lulu? Mnanijua kama nani? Kama mwigizaji, of course. Hicho ndio ninachotaka na ukiangalia background ya Lulu ni pia anafahamika kama mwigizaji tu ambaye hakutokea from nowhere. Ni mwigizaji ambaye kipaji chake kilionekana akiwa na umri mdogo. Am I right? Hapo ndo ninapotaka kugusia kwamba Mama Lulu aliona fursa. You know? Aliona ile fursa na hakutaka kuipoteza. Sasa kikubwa ambacho kiko katika, labda niseme katika jamii yetu, kikubwa ambacho kiko katika familia nyingi za Kitanzania ni kwamba sijajua kama labda ni maisha ambayo tumezoea kuishi, lakini ni watu ambao kwanza hii sekta ya watu wenye umri mdogo ni kama sijui imesaulika, sijui inadharaulika, sielewi. Na ni watu ambao hatutilii maanani vitu kama hivi vikiwa vinatokea katika umri mdogo. Na katika point yangu hii nitatoa mifano mbalimbali kwa nchi za wenzetu zilizoendelea. Sawa. Katika familia nyingi labda za Tanzania unaweza kukuta kuna mtoto ni mdogo, lakini yule mtoto katika mazingira pale nyumbani unamwona huyu mtoto labda anaweza kuimba. Sawa. Unamsikia mtoto anaenda ndani anarudi anaimba na unasikia ile sauti inayotoka pale ni ya mwimbaji. Lakini kwa sababu ni mtoto, baba au mama au mlezi atamwambia yule mtoto, "We, acha kuimba, soma kwanza." Sidhani kama kuna uhusiano wowote kati ya masomo na talent ya mtu. Hiko ni kitu cha kwanza. Na pili, mimi nadhani ukimpa nafasi mtoto kufanya kile kitu ambacho anakipenda, anaweza kufanya na vingine ambavyo ni extra kwa jitihada zaidi, kwa jinsi tayari umeshampa furaha, umeshampa amani ya kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Na pale ambapo utakuwa umemzuia kufanya kile kitu ambacho anakipenda, nadhani ndio unapoweka matatizo. Sasa yule mtoto atakachofanya, atajitafutia ile furaha yake kwa namna yake, kwa kukuficha wewe kwa ajili umemkataza, lakini yeye ataitafuta ile furaha kwa namna yake ambayo mara nyingi mwisho wa siku atataka kujiridhisha yeye zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo atajikuta amebase katika upande mmoja. Nitaanza kwa mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni mimi mwenyewe. Mimi nimeanza kuact au wazazi wangu, actually hakuiona mzazi wangu, aliona Dr. Cheni, alikuwa anakaa karibu na kwetu, akapita. Alipopita mimi nikamkimbilia, nikamwambia Uncle Cheni, unajua mimi najua kuact, hebu niambie nilie. Akaniambia mlia. Nikaanza nikalia kabisa machozi. Siku ya kwanza akapita, next time tena nadhani alikuwa ana ndugu yake pale karibu na kwetu. Next time tena akapita, nikamwambia Uncle Cheni, mimi si nikwambia najua kuact, nataka nikaact na wewe. Very serious. Yaani nimemkazia macho. Nataka nikaact na wewe. Cheni akamuita mamangu, akamwambia hivi unajua kama mtoto wako anajua kuact? Miaka 5. Mama akamwambia hamna, hajui, huyu anacheza tu. Akaambia anajua kuact. Kama hutaki, kama uamini mlete Kaole. Mama akachukulia simple, akaacha, akajifanya amejisaulisha. Nikamwambia mama, Uncle Cheni Suzi aliniambia unipeleke Kaole, nipeleke. Akapuuzia. Nikamwambia tena mama, uliambiwa unipeleke Kaole, nipeleke. Mama akaona okay, labda kweli anaweza, akanipeleka. Katika umri mdogo nikaweza kumanage ile status, nikawa mwigizaji mzuri tu. Na ndio maana hata leo ninafahamika kama Lulu. Nitaenda Mwanza watu wanamjua Lulu, nitaenda Arusha, nitaenda Moshi, watu wanamjua kama Lulu. Sio kwamba nilitokea tu from nowhere. Ni fursa yangu, I mean, fursa ilionekana katika umri mdogo. Sasa je, ingekuwaje mama yangu angesema huwezi kuact, soma kwanza? Kungekuwa na Lulu leo? Kungekuwa na Lulu leo? Of course isingekuwa. Kwa hiyo najua hapa ninaongea na wazazi, kuna baba hapa, kuna mababa, kuna mama, kuna makaka, kuna madada. Nadhani imefikia muda ambao hatutakiwi kuwa watu wa kuzisukuma zile fursa. Inapokuja ichukue, ione na ijenge ili iweze kufika mbali. Nitaanza kwa mfano mmoja. Wote tunamjua marehemu Michael Jackson, eh? Mungu amlaze mahali pema. Tunamjua marehemu Michael Jackson, si ndio?
Alikuwa ni star wa dunia. Michael Jackson alikuwa ni mwanamuziki anayependwa na watu wengi duniani. Sawa. Lakini Michael Jackson hakutoka tu from nowhere akasimama pale akawa Michael Jackson. Talent yake haikutoka tu, yani ameamka leo kama Michael Jackson, karekodi single ya kwanza kama Michael Jackson, kawa star wa dunia. Michael Jackson talent yake ilionekana tokea akiwa mdogo, na wazazi wake wakaiona ile fursa, wakaichukua, wakamwendeleza mpaka akafika pale akawa Michael Jackson. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili nitamuongelea mtu ambaye actually niseme ni fan ni role model wangu, ni mtu ambaye ninampenda, Justin Bieber. Justin Bieber kwa sasa hivi ana miaka 19. Justin Bieber amekuwa ni nyota kubwa sana huko kwa wenzetu. Justin Bieber amekuwa ni msanii mkubwa sana, amekuwa ni mtu maarufu duniani nzima tu katika umri wa miaka 19. Ila ukiangalia historia ya nyuma ya Justin Bieber, Justin Bieber alianza kuimba akiwa mdogo tokea na miaka 3. Sawa. Hapa sasa nimekuja katika ile point ya kuiona fursa katika umri mdogo, tumeshaachana nayo. Baada ya kuiona ile fursa katika umri mdogo, wewe kama mzazi, kama mlezi, kama baba, kama mama, unamsupport vipi mtoto wako? Ndio hii point inapokuja hapa. Katika umri wa miaka 3, nadhani wenzetu wazungu wana utaratibu huo tu. Mama yake alikuwa anamrecord clip, anaimba, anavihifadhi. Justin Bieber alifikia akawa katika umri mkubwa kidogo kama miaka 7, alikuwa anaenda kuimba kwenye mahoteli labda nje, anapiga gitaa, anaimba, watu wanapita, wanatupa hela pale. Kilichotokea siku moja, mama yake sasa mzazi kuisupport ile talent ya mtoto wake, akachukua zile video alizokuwa anamrekodi mtoto wake akaweka katika mtandao ambao unafahamika kama YouTube. Alipoweka YouTube, watu masaa kubwa kama Usher Raymond wakaona, akasema oh, kuna huyu mtoto anaitwa Justin Bieber, he can sing. Sawa. Baada hapo Justin Bieber akatafutwa. Justin Bieber akatafutwa, amekuwa trained kuanzia umri wa miaka 14 mpaka sasa hivi tunavyomuongelea Justin Bieber ni star ambaye anatengeneza hela kuliko hata mastaa wote wakubwa duniani. Sasa je, mama Justin Bieber angetaka Justin Bieber asome kwanza alafu ndo awe mwanamuziki? Angetengeneza hela katika umri wa miaka 19? Angetengeneza ule umaarufu katika umri wa miaka 19? Isingewezekana. Sawa. Kwa hiyo in a short way, mimi ambacho ninajaribu kuongea hapa ni kwamba kama wasemaji wengi walivyoongea, wameongea ni fursa ambazo tayari zipo, zimekuwa zikiwepo, ni fursa za vijana, lakini kuna huu upande mmoja wa watoto, ni upande ambao unakuwa unasaulika, labda niseme unasaulika, au jamii yetu imekuwa ni watu ambao hawaamini watoto au yaani ni jamii ambayo inausahau upande. Kwa hiyo nilikuwa nahamasisha nyie, naamini hapa kuna mama, mababa, madada, makaka, mwe watu wa kuziona fursa hata katika umri mdogo, na watu wa kusaidia kuzisukuma zile fursa zifike mbali. Nitatoa mfano mmoja wa mwisho. Kuna mtoto mmoja wa kike, bahati mbaya naye amefariki mwaka huu, anaitwa Alia. Alikuwa na talent ya kufanya watu makeup. Yule Alia katika umri wa miaka 13 hivyo naye akawa ana record videos, anawafanya watu makeup, anaweka YouTube. Kuna mtangazaji wa kipindi kimoja kule Marekani anaitwa Ellen. Show yake ni kubwa kama labda tuseme show yote kubwa ya TV. Akamuita yule mtoto akamfanyia interview. Kitu kimoja naona kutoka kwa wenzetu ni watu ambao wanajali rika zote, ni watu ambao wanaheshimu rika zote. But then kama what I said before, kuna mtu ambaye alikuwa amekaa akasema sasa yule Lulu anaenda kuongea nini pale? Tayari umeshaweka ile kwamba Lulu hawezi. Lakini you never know, kila mtu kwa muonekano wake, kila mtu kwa namna yake, ana jinsi anavyoona vitu vyake. Sawa. Kwa hiyo nadhani tuwe watu wa kutoa support. Usi crush kitu, usidharau kitu kabla hujajua kina nini. Actually na sikuwa na mengi ya kuongea. Nadhani point yangu imekuwa short, imekuwa clear. Ninashukuru sana, nimefurahi kuwaona na ninaomba tuzichangamkie hizi fursa. Asante.
Safi sana. Safi sana, safi sana. Eh? Sasa nyinyi mlikuwa mnaguna guna nini?
Nini? Kile ambacho hamkijui kipi sasa? Nyinyi yatawashinda. Haya yacheni. Tuongelee fursa. Au sio? Makofi kwa Lulu. Shangwe nyingi kwa Lulu. Hapo jioni nitakuwa naye Fiesta njooni. Huyu ndo Lulu bwana. Oh, taki shauri yako. Utajijua mwenyewe. Safi. Safi kabisa. Haya. Sawa. Mmekuwa mnaanza kupumua kidogo alafu mwende. Mpaka mmekuwa kama mnamsubiri aongee atasema nini leo tumwangalie. Mmemkazia macho hivi. Sasa ongea kamaliza. Mtaka sema nini?